Sasa twende kwenye hatua hii ya nani ya kufanya kazi masaa 28, lakini pia taa ziwake kwa sababu pale
Sasa nisikilize na mimi nikwambie, mimi kwa sababu ishu ya masaa 24 wao walisisitizia ni usalama.
Sasa usalama gani kama hawajaweka mlinzi? Kama mlinzi ndio mwenyekiti na mwenyekiti anakaa pale tu, yeye mwenyekiti ni bosi wa mtaa. Mbona tunakuwa na wafawizi kama watu wanakuwa kama wa Mungu watu? Kwa sababu pale tulitoa maelekezo kwamba mlinzi mlete barua, kama ni sisi watunaoteua Jumanne sisi wa ODC walete barua kwamba hii zahanati haina mlinzi, ili tumuelekeze mwenyekiti wafanye mkutano na jukumu la mlinzi, kwa sababu hii zahanati inahudumia mitaa 9, wakae watafute au wenye viti, kwa sababu tutakuwa na kikao cha ODC, watapata mlinzi kupitia nini kikao husika.
Mimi nimekuelewa mheshimiwa. Sasa kweli nilikwambia kama unaelewa mimi hoja yangu ya
Nimekuelewa.
mwanzo watumishi walikuwa wachache. Nikakwambia kabisa nimeshaongeza watumishi, sawa? Walioko hapo wanatosha kwa kujibana kwa kazi masaa 24.
Sasa ndio nakwambia mimi nafikiri, nisikiliza nimalizie kwa sababu na shughuli nyingine na wewe na shughuli nyingine. Sasa hivi na mimi ni baada ya kutoa maelekezo hayo na tukaongea nawe DMO na tukaweka utaratibu mzuri, na wewe ukasema hoja, nikakuletea mapungufu yao, wakasema pamoja na mapungufu yaliyosemwa ni pamoja na watumishi wachache, umeshalifanyia kazi. Na hao wananchi nimeshawaambia, wananchi hao wamenizonga mimi, tena tulikuwa na issue nyingine kabisa, lakini wakaanzisha ile hoja ya nini ya zahanati. Sasa mimi mwenye kuitolea majibu ni wewe. Ongea na mganga mfawizi kwamba hiyo hoja ya wananchi na sisi tulichoelekeza na wewe ulichoelekeza, kama ameshindwa, wewe unao watu wengi, kama yeye anakaidi, lakini swala la usalama sisi atuletee tupate mlinzi kupitia utaratibu wa nani ili usalama. Sasa kama kuna mlinzi pale nje,
Kuelewa.
yeye anaogopa nini?
Ehe.
Mbona wananchi, nisikie niliwauliza swali. Mwananchi kama ni mume na mke tu, mke akitoka akienda safari, mwanaume anahama nyumbani kwake.
Sababu
Sasa yeye anashindwaje? Mlinzi yuko nje na yeye kuna muuguzi, kuna nesi, kuna daktari, wanaogopaje usiku? Wapo watu watatu. Kama sio kama wanataka kuihujumu tu serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hili kwa kweli nasema hivi, hebu lifuatilie na sisi
ndio maana nimesema hivi, hii kwa saizi wewe fanya la mlinzi, mengine niachie mimi.
Haya, tumemalizana. Mnasikia wananchi?
Unasikia?
Umesikia? Nisikilize. Pia kuna lingine nasema wanafungua saa 3:30 mpaka saa 4. Kwa hiyo hayo yako ndani.
Yote hayo mimi yako ndani yangu, mimi nitaongea na mtendaji wa kata alisimamie, kwa sababu ndio watu wake hao wanaotoa kazi.
Hayo yako ndani. Haya. Haya. Haya, nashukuru sana, nikushukuru sana DMO.
Na kushukuru, nitakuja tena huko na mimi tena.
Haya, nakushukuru sana DMO, fuatilia ili wananchi hao wapate huduma zao za msingi.
Yaani mimi nalisimamia na kama nilivyokuambia nitahakikisha mambo yatakuwa mazuri mpaka nitakaa sawa tu.
Na kwanza nikushukuru.
Na niwaombe wananchi kama wanisikia hapo, wasiogope kutoa maoni kwa yale wanaoyaona hapo.
Jamani wananchi, mnasikia, mnamsikia? Huyu ndio mganga mkuu wa jiji. Sawa?
Usiogope kutoa maoni, naomba mtoe maoni ya yale ambayo mnayaona ili
Sawa.
Sawa.
tuyafanyie kazi, kwa sababu pana maabara, pana nini, ili watu wapate huduma nzuri.
Sawa. Sawa, mnamsikia? Hapo kuna vipimo vyote, kuna maabara ipo. Lakini ni watumishi tu ambao wanataka kuichafua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanielewa ndugu zangu?
Kama nani wabadilishe tupate huduma kamili.
Sasa unasikia DMO?
Eh?
Ndio
Mimi nakushukuru. Kwanza nikushukuru kwa sawa, zahanati ya sawa. Ilikuwa na matatizo na wewe unajua, lakini nilipokuletea na wewe ni mchapakazi ukabadilisha mfawizi wa pale. Kama huyu mrudie tena, mwambie wafanye kazi masaa 28.
Kama yachoka aache kazi.
Na mimi nitaendelea kufuatilia. Baada ya hapo kama haitawezekana basi badilisha nani mganga mfawizi. Kwa sababu kama mtu atakuwa na kiburi, kwani kuna shida gani ya kuendelea kuwa na mtu huyo?
Waache alete mganga kazi.
ni sahihi kabisa.
Basi nakushukuru sana, kazi njema ndugu yangu.